Elekea mjini Mombasa baada ya kusimamisha kazi juma hili, hatimaye gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho amebatilisha msimamo wake wa kuwafuta kazi wafanyikazi wa manispaa ya mji huo. Beatrice Maganga na taarifa hiyo.
Joho amesema kwamba amebatilisha uamuzi wake baada ya kushauriana na seneta wa kaunti hiyo na hivyo kuwataka wafanyakazi hao kurejea kazini siku ya Jumatatu. Hata hivyo, Joho amewataka wafanyakazi hao kumakinika kazini pindi watakaporejea. Wakati huo huo, Joho amesema kuwa tayari wafanyakazi hao wametumiwa fedha zao kwenye akaunti na kutoa hakikisho la kulipwa kwa wafanyakazi hao kila tarehe 28 ya mwezi.
You must remember, serikali ni mpya na serikali haikuwa na disbursement kutoka the national government. Tulikuwa na madeni, tulikuwa na shida, statutory deductions ambazo hazikuwahi kufanywa that led to the freeze of our accounts, but that now has been dealt with.
Wafanyakazi hao takriban 2500 walikuwa wamegoma wakitaka kulipwa mishahara yao ya miezi miwili na vilevile malimbikizi mengine ya fedha kutoka mwezi Septemba mwaka uliopita. Mishahara yao ya mwezi Mei na Juni ambayo hawakulipwa ni takriban shilingi milioni 320, huku malimbikizi mengine ya miezi mitano yakiwa shilingi milioni 171. Beatrice Maganga, KTN leo Jumamosi.